Kuta taarifa za baraka hizo. Kwa hiyo kanisa na watumishi wa Mungu wana Injili wakapenda tukukaribishe tena. Karibu katika kanisa la AIC Amani Nyabulogoya. Amina.
Haleluya. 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 Tupunge mikono hewani namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza, ongeza, ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amina. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumuinua Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipa tena kuwepo mahali hapa kwa siku 8. Nimtukuze Mungu na kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenipigania na kunitetea katika safari nzima ya kutoka Dar es Salaam na kufika mahali hapa. Ni mkono wa Bwana. Zaburi ya 124 anasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Tumeziona ajali nyingi zimetokea na watu wengi wamefariki, ajali ambazo zinasisimua zilizotokea kule Same, watu wengi wamefariki. Na ukiona umesafiri umefika salama, rudishie Mungu sifa na utukufu, rudishie Mungu moyo wa shukurani. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa, baba mchungaji, na kushukuru kwa ajili yako na kwa ajili ya uongozi mzima kwa kunipa kibali cha kuwa mahali hapa. Mungu akubariki sana, kwani kuna watumishi wengi wako Mwanza na kuna watumishi wengi wako Shinyanga, Tabora, lakini ni kwa neema ya Mungu na majira ya Bwana niko mahali hapa. Mungu awabariki sana. Mungu abariki kamati nzima ya uinjilisti na viongozi wote, na Mungu awabariki washarika wote wa Nyabulogoya. Jina la Bwana litukuzwe. Ninawapenda katika jina la Yesu. Ni mwaka 2020 nadhani ndio nilikuwa mahali hapa. Haleluya. Namtukuza Mungu kwa ajili ya mbegu ambayo aliyopanda ndiyo ambayo imetoa nafasi ya kipindi hichi kuwa mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Wanawasalimu sana, wanawasalimu sana familia pamoja na mwinjilisti ambaye niko pamoja naye pale KKKT, anatoa salamu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Kwa jina ninaitwa Joyce Kagonji, ni mwalimu wa semina za neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Niende moja kwa moja katika somo tutakalotembea nalo wiki nzima ambalo Mungu ametupa neema na kibali. Nimshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu milele yote. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu uhai wetu na uzima wetu umefichwa ndani yake Kristo. Na ndiyo maana tunaishi kwa sababu ya wewe Kristo, tunaenenda kwa sababu ya wewe Kristo. Tunaivuta hii pumzi ambayo umetukirimia wewe Yesu Kristo. Tuna kila sababu ya kukushukuru. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umetupa neema na kibali, e Bwana, kuianza hii semina chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na ratiba yako ya kimbingu na majira kamilifu na timilifu ambayo umekusudia mahali hapa kwa siku 8, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza tunaiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, na siku zinazofuata zote 7, e Bwana, ni za kwako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye mwenye kiu na shauku, e Bwana, kwa ajili ya kupokea kile ambacho umekiandaa, e Mungu, kwa ajili ya watoto wako. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Nami ni chombo chako, e Mungu, niko tayari kutumiwa na wewe Roho Mtakatifu kwa kadri upendavyo na kwa viwango upendavyo, e Bwana. Achilia mafuta yako, e Bwana, kwa kadri ya nguvu na uweza wako utokao Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ule upako wa kila siku uliokusudia e Bwana kufungua, kuponya na kuweka huru katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndipo ninapoenda kinyume kabisa na kila falme na mamlaka, kila uweza wa nguvu za giza, ninaharibu na kuangamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume kabisa na kila roho zilizo kinyume na semina hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kinachojiinua kinyume na mapenzi yako e Bwana, ile roho ya kufunga miguu ya watu kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaing'oa na kuiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uzito ninaung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naenda kinyume na kila roho ya mazoelea kuzoelea neno lako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninafungua mbingu za mahali hapa, nafungua anga la mahali hapa. Ardhi, sikia neno la Bwana. Tuko mahali hapa siku 8. Tupe mkono wa shirika na mbingu zitupe mkono wa shirika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ili Bwana kumhudumia kila mmoja mmoja ambaye atakayefika katika semina hii Bwana, katika jina la Yesu. Maana neno lako ni mkate e Bwana, na umesema hatutaishi kwa mkate bali tutaishi kwa neno lako. Ninakusihi e Bwana, neno lako likapite ndani ya kila sikio la kila mmoja na ndani ya kila moyo wa kila mmoja, hasa nyakati hizi na majira haya ambayo Kristo uko mlangoni. E Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu, fungua mioyo ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo, neno lako lipate kukaa, neno lako likapate kujenga, neno lako likapate kutuimarisha, hasa wakati huu e Bwana unapotukumbusha kurudi kwako na ukisema ya kwamba miili yetu ni hekalu lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na mioyo yetu ni madhabahu yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninajua una kusudi na kila mmoja e Bwana. Semina hii ni yako na watu hawa ni wako e Bwana, nami ni chombo chako tu e Bwana. Ninashuka unitumie vile utakavyo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapoiweka wakfu siku ya leo Baba, katika jina la Yesu, ikiwa ni Jumapili iliyobeba msingi wa neno e Bwana, msingi ulio imara e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na nguzo za kuimarisha neno lako ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tawala, tamalaki e Bwana, tuhudumie sawasawa na kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sote tunaomba tukishukuru tukisema amen. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kamata masikio yako mawili. Masikio yako mawili. Nifuatishe maneno haya. Rudia nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, umenipa neema na kibali na uzima hata kufika siku ya leo. Ni kwa neema yako. Ninakushukuru. Umenipa neema ya kuhudhuria semina hii. Bwana Yesu, ninajua kazi ya adui ni kuzuia neno lako lisipite ndani ya masikio yangu na moyo wangu kupokea. Ninaachilia damu ya Yesu ndani ya masikio yangu kuondoa kila roho za uziwi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu ndani ya moyo wangu kupokea neno lako na kulifanyia kazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uzito uliokaa kwenye mwili ninaung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali Roho Mtakatifu, achilia roho ya utayari na roho ya kupokea kwa siku 8 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, niko tayari kukusikia katika jina la Yesu. Amen. Achia masikio yako.
Jina la Bwana litukuzwe. Amina. Kichwa cha somo kinasema vita ya mtu na shetani ni kwa sababu mtu huyu ni hekalu la Mungu. Narudia tena, vita ya mtu na shetani ni kwa sababu mtu huyu ni hekalu la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na neno linalotuongoza ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza kama lilivyosomwa, mlango wa 3 mstari wa 16 na wa 17. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 na wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nami nitalisoma kama lilivyoandikwa. Korinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 na 17 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda na Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 16, mstari wa 16, mstari wa 16. Korinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitasikia, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni neno ambalo linakuja kwetu, na ukisoma mlango wa 3 wa Korinto wa kwanza ni swali ambalo linabeba maisha ya mtu, swali ambalo linauliza mtu apate kujua ya kwamba yeye ni nani mbele za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye ni nani mbele za Bwana Mungu? Na lengo la somo hili, unapaswa ujue kwamba wewe mtu ni hekalu la Mungu na madhabahu ya Mungu aliye hai. Wewe mtu unapaswa ujue ya kwamba wewe mtu ni hekalu la Mungu na madhabahu ya Mungu aliye hai. Na kama ulikuwa hutambui wala hujui, ujue kuanzia sasa. Ujue kuanzia sasa. Na vita gani ambayo unayopitia? Vita gani unayopambana nayo? Vita gani unayoinuka nayo? Ni kwa sababu huyu mtu anayepitia hiyo vita na hayo majaribu na changamoto hajajijua kwamba yeye ni nani. Na usipojijua kwamba wewe ni nani, ni vigumu sana kuweza kupambana na hiyo vita. Ni vigumu sana kuweza kuvuka katika jaribu, na ni vigumu sana kuweza kutoboa hiyo vita au kushinda hiyo vita. Kwa sababu Mungu anapozungumza ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu, maanake kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani ya mtu. Wewe ni hazina ya Mungu, na jicho la Mungu linatazama watu duniani. Kwa nini linatazama watu duniani? Viko vitu ambavyo Kwa shetani. Kwa nini anajivunia Ayubu kwa shetani? Anajivunia Ayubu kwa shetani. Mungu anasema ya kwamba ni mcha Mungu wake, hapana mtu kama yeye hapa duniani. Kwa nini anajivunia Ayubu? Kwa nini anajivunia mwanadamu? Kwa nini anajivunia mtu? Maana mtu ni uwekezaji wa Mungu hapa duniani. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbuka ya kwamba huu ni ujumbe ambao nimepewa na Mungu, na somo hili linapokuja namna hii, jua ya kwamba ni nyakati ambazo Kristo hivi karibuni anarudi kuchukua kanisa. Na ndio maana ukiona somo linalokuja lililobeba maswali na ukumbusho, je, Kristo akija atalikuta hekalu? Je, Kristo akirudi ataikuta imani? Je, Kristo akirudi anaondoka na nani? Wakati ninakuja niko kwenye basi, kwenye simu yangu, kwenye TikTok nikaangalia ujumbe wa mtumishi mmoja alikuwa mlimani akiomba. Wakati yuko mlimani akiomba, anasema ya kwamba kuna vitu Mungu alizungumza naye mara ya kwanza, siku ya kwanza. Siku ya pili kuna vitu Mungu akazungumza nao. Siku ya tatu anasema, wakati nimefumba macho ninaomba, nilisikia kishindo kikubwa sana. Nikafumbua macho, nikaogopa, nikatetemeka. Halafu nikasikia sauti ikisema ya kwamba, kwa nini ujumbe niliokupa kuupeleka kwa wanadamu hujaufikisha? Anasema sauti ikarudia kama mara tatu. Anasema ilivyorudia ile sauti, nikaporomoka kifurifuri, nikaomba toba mbele za Mungu. Anasema nilipomaliza kuomba toba mbele za Mungu, pale pale nikaingia kwenye mtandao, nikaanza kutuma ujumbe ambao Mungu alioniagiza ya kwamba anarudi hivi karibuni kulichukua kanisa. Akasema ninatoa haya, ninanawa mikono ili nisidaiwe tena mbele za Mungu. Ni kweli kabisa, mtu wa Mungu, ya kwamba Kristo anaporudi, anarudi kulichukua kanisa, anarudi kulichukua kanisa, na mahali ambapo atakaporudi kulichukua kanisa ni madhabahu, na ndani ni madhabahu, na katika madhabahu liko hekalu ambalo limebeba madhabahu. Na ndio katika Wakorintho anatuambia ya kwamba mtu ni hekalu la Mungu na madhabahu ya Mungu ni moyo wa mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Pamoja na kwamba nitakapoendelea na hili somo kwa habari ya vita ya kila mtu anayopitia, lakini ujumbe wa kikamilifu, je, Yesu akirudi uko wapi? Utabaki au utakwenda? Vitu vya kuzingatia, mtu wa Mungu, vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza, jifunze sana kuombea mwili wako na moyo wako, kwa sababu neno la Mungu nasema hatujui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatujui siku wala saa. Jifunze sana kuombea mwili wako. Kitabu cha Mithali 16:1, andika, tutaendelea baadaye kutokana na muda. Mithali 16:9, andika, nitazungumza baadaye. Zaburi ya 119 mstari wa 11, Kila wakati moyo wako na mwili wako umekaa katika hali ya utakatifu. Jambo la pili la kuzingatia, uhakikishe kila wakati moyo wako na mwili wako umekaa katika hali ya utakatifu. Na ndio maana Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza na pili anazungumza, Mungu anajaribu kuzungumza na sisi kwa kupitia neno lake, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu mbele za Bwana, iwe ibada ya kumpendeza Mungu. Jambo la tatu, wakati wote uwe tayari kwa safari. Wakati wote, usiku na mchana, asubuhi na jioni, majira yote na saa zote, uwe tayari kwa safari. Jambo la nne, uwe na uhakika Yesu asikuache. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Uwe na uhakika Yesu asikuache. Maana yake ni nini? Katika unyakuo usibaki. Ni vitu vya kuzingatia sana, mtu wa Mungu. Hivi vitu vinne nilivyokupa kwa wakati tulio nao sasa, kwa wakati tulio nao sasa, maana yaliyozungumzwa kwenye Biblia yametimilika. Anasema ukiona vita ya mataifa na mataifa, na unaona vita inayoendelea kati ya Israeli na Gaza, unaona vita inayoendelea mataifa na mataifa, ujue wakati umewadia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Msingi mzuri nikupe ya kwamba huwezi kushinda vita yoyote kama hujijui ya kwamba wewe ni nani mbele za Mungu. Uhusiano wako na Mungu wako ukoje? Uhusiano wako wewe na Kristo ukoje? Kwa nini neno la Mungu linasema, kisoma katika Waefeso mlango wa 6 kuanzia mstari wa 10, anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana, kwa maana kushindana kwetu sisi si katika damu wala nyama wala mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bali vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Sasa kama vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho, okay, Mungu ni roho, Shetani ni roho, havionekani katika damu na nyama. Kwa maana hiyo ni vita vya kiroho, na kama ni vita vya kiroho, halafu vita unazopitia huwezi kupambana kimwili ukatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umruhusu Kristo aingie ndani ya mwili wako, ufanyike hekalu la Mungu. Kitu cha pili, akae ndani ya moyo wako ambaye ni madhabahu, ili aweze kusimama kukupigania vita hii, aweze kukupigania vita hii. Maana anasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo viko vitu ambavyo takavyotembea navyo kwa wiki hili nzima, kwa wiki hili nzima. Cha kwanza ni kutambua wewe ni nani. Je, ni hekalu la Mungu? Je, Kristo yuko ndani yako? Je, moyo wako ni madhabahu ya Mungu?
Kwa sababu wewe ni hekalu la Mungu. Na katika vita, kila mtu ana vita yake. Iko vita vya kiroho ambavyo adui anapigana na wewe kukutoa katika kusudi la Mungu. Kitu cha kwanza tutakachokiangalia, vita vya kiroho. Na ukisoma katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 15 hadi wa 26, utaona ya kwamba vita ya Danieli na mfalme Nebukadneza au ufalme ule wa Uajemi, vita ya Danieli ilikuwa ni vita ya Mungu wa Danieli. Na ndipo tunaona ushindi mkubwa, kwa sababu Danieli alijitambua yeye ni nani kwa Mungu wake. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Alijitambua ya kwamba yeye ni hekalu la Mungu, na ndiyo maana hakuogopa, na ndiyo maana hakutishika kwa matisho yote ambayo yaliyotangazwa na waraka ule kugongwa muhuri ya kwamba watu wasipomwabudu Mungu wa Nebukadneza, ya kwamba hao watu wataangamizwa. Danieli hakupata shida kwa sababu anamjua kwa usahihi Mungu wake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alimjua, hata alipotupwa kwenye tanuru la moto aliingia na Yesu. Hata alipotupwa katikati ya simba wenye njaa aliingia na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vita yote ilikuwa ni kwa ajili ya Danieli ili aweze kumwacha Mungu wake, kuacha ibada ya Mungu wake. Danieli ni ili aweze kujivua kutokuwa hekalu la Mungu wake na madhabahu yake, atumikie miungu. Danieli akasema no, never. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa matokeo, mfalme anasema kila mtu atamwabudu Mungu wa Danieli. Iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu. Iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu kila utakapotembea wakasema ya kwamba hakika mtu huyu ana Mungu. Vita vingine tutakavyoviangalia ni vita vya uchumi. Kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 wa 12, na vita ya magonjwa. Kitu vingine takachoangalia cha tatu ni vita ya kazi. Wako walioajiriwa maofisini, usipolijua hili utatumikishwa kwa adui. Vita nyingine ni ya kibali. Umepata kibali, adui anainuka kuzuia. Vita ya uzao, vita nyingine, vita ya ndoa, vita ya mzaliwa wa kwanza kama lango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na vita ya uchumi. Vitu ambavyo utakavyotembea nao wiki nzima hii. Na usifikiri ya kwamba adui anapenda kufanikiwa kwako. Hapana. Vita ulio nayo ni kwa sababu ya vile Mungu alivyowekeza ndani yako, mafanikio Mungu aliyowekeza ndani yako, utajiri Mungu aliyowekeza ndani yako. Ndio maana Kristo anasema nilikufa maskini ili muwe matajiri. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipange kukosa. Semina hii imebeba package yako nzima, hasa wakati tulionao. Zingatia, Yesu anarudi. Hatuna mji udumuo. Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza. Yesu anazungumza na sisi leo.
Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi. Anasema naenda kuandalia makao. Na ndiyo maana na ndiyo kusudi la Yesu kurudi. Alipo yeye tuwepo. Mimi sijui utakuwa upande gani, lakini kwa neema ya somo hili litakuvusha na kukusimamisha mahali sahihi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amina. Inua mkono wako wa kulia weka juu. Mkono wa kushoto weka moyoni. Weka moyoni. Fuatane maombi haya. Najua kuna watu wana mahitaji mengi. Amen. Lakini kitu cha kwanza nimekuambia kwamba unachotakiwa ujitambue kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Amen. Ili Mungu aweze kushughulika na vinavyokusumbua, aweze kushughulika na mfumo wa maisha yako, ni lazima kwanza umpe Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ya kuweka mikono juu ni ishara ya kusema hapana Mungu mwingine. Ishara ya kuweka mkono kifuani ni ishara ya kumwambia Mungu na kukubali. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako ya kwamba ni nyakati ambazo Yesu Kristo unalijia kanisa lako. Bwana Yesu, umesema ya kwamba hatujui siku wala saa, na mimi leo kwa jina la Yesu na kwa masikio yangu ya neno lako ambalo umesema nami, kuanzia sasa ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha sawa sawa na neno lako. Umesema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu utamharibu mtu huyo. Bwana Yesu, yamkini nimefungua milango ndani ya mwili huu ambao ni hekalu lako na moyo wangu ambayo ni madhabahu yako. Shetani akapata nafasi ya kuachilia uharibifu, ya kuachilia unajisi ndani ya mwili wangu. Leo hii Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, maana dhambi ndiyo inayonitenga na wewe. Leo hii naachilia damu ya Yesu ipite ili isafishe moyo wangu, mwili wangu, mawazo yangu, akili zangu, nafsi yangu, fikra zangu, mwili wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, umesema uko mlangoni unabisha, mtu akisikia sauti yako na kufungua mlango wa moyo wake. Yesu, nafungua moyo wangu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Yesu, miliki na kutawala mwili wangu na moyo wangu ambayo ni madhabahu yako na hekalu lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu kwenye vitabu vya miungu ya baba yangu, mama yangu, nilikoolewa, nilikooa, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa, Yesu Kristo, ninakupokea wewe na baba yangu, uwe Bwana na Mwokozi, uwe Baba na mtawala. Yesu.
Piga makofi na